Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Yaani neno NIPA lina silabi nne, sawa? Ni pa maana yake ni kwamba ni New International Pure Alcohol. Umeshanielewa? Kwa maana ni kinywaji ambacho kiko safi na process yake inayotumika ni process ya kimaabara, sawa? Process ya kimaabara kabisa inaitwa distillation process. Kwa maana unaweka jiko, unakalisha jiko, jiko kisha liweka, unachukua pipa unaliweka, unaweka maji yanachemka, alafu unachukua mrija, sawa?
Mama, distillation. Haya, ngoja tugugo hapa maana ya distillation ili tuconfirm na unachoongea.
Unachukua ule mrija unautumbukiza kule, ule mrija unakuja.
We, tugugo hiyo distillation
Google distillation ni njia kabisa ya kichemistry.
tuone kama ina
Nipa. NIPA, New International Pure Alcohol. Ni pombe moja safi. Ushanisoma? Kwa sababu pombe ya gongo maana yake ni kwamba ule mvuke unaenda kudondoka kule kwenye chupa.
Huyu kasomeshwa na nani?
Ule mvuke ukishakaa, sikiliza we mzee, ule mvuke ukishadondoka kwenye chupa, ukikaa baada ya muda yanageuka kuwa maji, maana inakuwa tayari yamekwisha evaporate, yameshapoa.
Kasomeshwa na Gongo. Huyo mkemia kasomeshwa na Gongo.
Umeshanisoma? Kwa hiyo yanakuwa ni pure water, yani maji ambayo yako safi kabisa, hayana hata vimelea. Ndio maana inaitwa NIPA, ni International Pure Alcohol. Huwezi kuita gongo ile. Wewe bwege nini?
Konstebo wa polisi Ramadhan Khalfani Saidi aliyetajwa na Rais Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita kuwa anasifia gongo akiwa amevaa sare za polisi amefukuzwa kazi kwa kwenda kinyume na mwenendo wa jeshi la polisi. Vyanzo mbalimbali vinadai kuwa awali askari huyo mwenye namba G2308 alishtakiwa kijeshi kwa kosa la utovu wa nidhamu akiwa amevaa sare za jeshi la polisi, huku akirekodiwa video akisifia pombe haramu ya gongo aliyoiita kwa jina la Nipa. Imeelezwa kuwa kauli hiyo ilileta taharuki na kulifedhesha jeshi la polisi baada ya video hiyo kusambaa mtandaoni na kuonwa pia na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye hivi karibuni aliizungumzia akisema inachafua jeshi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa alipoulizwa kwa njia ya simu kuhusu kufukuzwa kwa askari huyo amekiri na kuongeza kuwa mbali na tukio la gongo, Saidi pia alikuwa na makosa mengine ya utovu wa nidhamu. Ni kweli Ramadhan Khalfani Saidi amefukuzwa kazi Disemba 16 kutokana na utovu wa nidhamu pamoja na makosa mengine. Hilo ni jambo la kweli, alisema Kamanda Maigwa. Taarifa mbalimbali zinadai kuwa baada ya kufunguliwa mashtaka ya kijeshi ambayo hayakufahamika yalifunguliwa lini, Saidi alipatikana na hatia, hivyo kufukuzwa kazi. Katika video hiyo inayosambaa mitandaoni, polisi huyo alisikika akisifia pombe haramu ya gongo akisema utengenezaji wake ni wa kimaabara kabisa na safi na haina tatizo lolote.
Yaani neno NIPA lina silabi nne, sawa? Ni pa maana yake ni kwamba ni New International Pure Alcohol. Umeshanielewa? Kwa maana ni kinywaji ambacho kiko safi na process yake inayotumika ni process ya kimaabara, sawa? Process ya kimaabara kabisa inaitwa distillation process. Kwa maana unaweka jiko, unakalisha jiko, jiko kisha liweka, unachukua pipa unaliweka, unaweka maji yanachemka, alafu unachukua mrija, sawa?
Mama, distillation. Haya, ngoja tugugo hapa maana ya distillation ili tuconfirm na unachoongea.
Unachukua ule mrija unautumbukiza kule, ule mrija unakuja.
We, tugugo hiyo distillation
Google distillation ni njia kabisa ya kichemistry.
tuone kama ina.
Nipa. NIPA, New International Pure Alcohol. Ni pombe moja safi. Ushanisoma? Kwa sababu pombe ya gongo maana yake ni kwamba ule mvuke unaenda kudondoka kule kwenye chupa.
Huyu kasomeshwa na nani?
Ule mvuke ukishakaa, sikiliza we mzee, ule mvuke ukishadondoka kwenye chupa, ukikaa baada ya muda yanageuka kuwa maji, maana inakuwa tayari yamekwisha evaporate, yameshapoa.
Kasomeshwa na Gongo. Huyo mkemia kasomeshwa na Gongo.
Umeshanisoma? Kwa hiyo yanakuwa ni pure water, yani maji ambayo yako safi kabisa, hayana hata vimelea. Ndio maana inaitwa NIPA, ni International Pure Alcohol.
Hata hivyo, taarifa za ndani za jeshi hilo kuhusu tuhuma nyingine za Saidi zinadai kuwa alishtakiwa kijeshi kwa madai ya kuchukua mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule moja ya sekondari mkoani Kilimanjaro na kutaka kufanya naye mapenzi kwenye gari lake binafsi. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari, ilikuwa ni majira ya saa 9 alasiri huko barabara ya Kawawa wilaya Moshi, Saidi akiwa katika sare za jeshi la Polisi alimlaghai mwanafunzi huyo na kumwingiza kwenye gari yake ya Toyota Raum. Taarifa hizo zinadai kuwa Saidi aliondoka na mwanafunzi huyo na baada ya muda alikutwa akiwa kwenye gari lake huku amefunga milango kwa nia ya kufanya mapenzi na binti huyo. Hata hivyo, inadaiwa kuwa askari huyo alifanikiwa kukimbia kutoka eneo la tukio akiwa na mwanafunzi huyo, lakini walipata ajali na kuumia. Taarifa zilizopatikana ndani ya jeshi la polisi zinasema askari huyo ameshafikishwa mahakamani kwa kosa la kusababisha ajali na majeruhi. Hata hivyo, Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa mgeni rasmi katika sherehe za mahafali ya maafisa zaidi ya 700 katika shule ya polisi Dar es Salaam, alizungumzia video hiyo na kumuuliza Inspector General wa polisi IGP Simon Sirro kama aliiona. Nataka niseme moja nililoliona juzi. Askari polisi yuko na uniform sare kwenye watu anasifia pombe haramu. Sijui na mwenyewe alikuwa tayari kichwani, lakini amesema msiseme vibaya ni Nipa, alisema Rais Samia. Tunaweza tukajikumbusha sehemu ya taarifa hiyo. Mwisho, naomba maoni yako, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Lakini hapa nataka niseme moja nililoliona juzi juzi. Askari polisi yuko na uniform kwenye watu anasifia pombe haramu. Sijui na mwenyewe alikuwa tayari ule kichwani, lakini anasema Nipa, msiseme vibaya Nipa. Nipa sio gongo haramu. Nipa ni, anasema nini? Ni sijui kitu gani international sijui kitu gani gani. Kaipa jina zuri tu la kimataifa. Kwa anasema hii inajulikana kimataifa bwana, msikamate kamate watu hapa. Hii sio pombe haramu. Yuko in uniform. Kuna raia hapo. Angalau utani huo angeufanya ndani, yuko police mess. Anakula na wenziwe wameshiba, akasimama akafanya huo utani. Lakini yuko nje na raia wapo. Polisi kabisa. Nikasema haya bwana, twendeni. Sijui IGP ulimuona, na kama ulimuona sijui yuko wapi. Nimeletewa hilo jina. Alisema ni New International Pure Alcohol. Nipa. Kwa hiyo ina viwango vya kimataifa, isikamatwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tukiviona huko kwenye mitandao, mwili unachemka kidogo. Nilikupongeza waziri kwa kazi iliyofanywa hivi karibuni.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.